Niseme tu kwamba si kwamba ajali zinazokuwa zikisababishwa zimekuwa zikisababishwa na wenye mabasi peke yake.
Baada ya hapo pia kumbe saa 5 muda umefika, nishakuambia tutakuwa na muda wa
Mamlaka imekuwa ikifanya uchunguzi wa ajali mbalimbali, na katika ajali tulizofanya kuna baadhi ya ajali ambazo zimechangiwa na mabasi na ajali zingine zimechangiwa na madereva wa malori.
lunch. Na baada ya lunch pia tutaendelea. Lakini zaidi ya yote kuna mifuko hii hapa.
Sasa mfumo huu ambayo utakaofungwa, kama mamlaka tunajiandaa kwenda kufunga vehicle tracking system, sio kwa mabasi tu.
Hii mifuko ni zawadi tumewaandalia, ambao iko pale nje, kuna notebooks.
Tunapenda ku roll out hii vehicle tracking system tufunge kwa malori ili tuweze kupata ukweli pindi ajali inayotokea.
Horizon imezawadi kweli kweli, kuna mpaka mdoli. Kama mna watoto nyumbani, unaweza ukapeleka mdoli nyumbani.
Sio tu kwamba ajali inapotea tokea, hii itatusaidia katika kufuatilia mienendo ya madereva kwa upande wa mabasi na kwa upande wa malori.
Kwa hiyo this is how much, hii ni Howen ametuandalia. Au kama una gari yako unaweza ukaweka kwenye funguo ya gari.
Tukifunga hizi kamera kwenye mabasi zitatusaidia katika kuwaona madereva.
Karibuni sana
Wakati mwingine dereva anaweza akawa kwenye hali ya fatigue, dereva anaendesha gari anasinzia. Mifumo hii tunaelezewa leo kwamba itatusaidia kwamba ni mifumo ya artificial intelligence ambayo itaweza kuwabaini madereva ambao wanasinzia, hivyo taarifa hizo kupelekwa kwenye vyombo vya control rooms na kuweza kuzuia ajali kabla haijatokea. Kwa hiyo ndugu zetu hawa wa Horizons wamekuja na mifumo mingine ambayo inaweza kutusaidia zaidi katika kufuatilia mwenendo wa mabasi. Kusudi kubwa ni kupunguza ajali zinazosababishwa na madereva wetu hapa nchini. Kwa sasa mfumo wa ufuatiliaji mwenendo mabasi tumekuwa tukitumia vile vifaa vya kufuatilia mwenendo wa mabasi, lakini hawa ndugu zetu wamekuja kabisa na vitu vingine kama vile kamera ambazo zitaweza kufungwa kwa madereva ili tuweze kuwaona namna ambavyo wanafanya wana behave. Vile vile wamekuja na kamera ambazo zinaweza zikafungwa pembeni mwa mabasi. Kwa hiyo itatusaidia kuweza kutambua kilichojiri pindi inapotokea ajali. Kama mamlaka kwa kweli tumekuwa tukitumia mbinu mbalimbali za kuhamasisha. Kama itakumbukwa, tulianza kabisa, tulikuwa na kanuni ambayo ilikuwa pamoja na masuala mengine ya usafirishaji. Kutokana na umuhimu wa vehicle tracking system, tukaunda kanuni mahususi ya kufuatilia mwenendo mabasi ambayo ni kanuni ya kufuatilia mwenendo wa vyombo vya usafiri vya mwaka 2024. Kama mamlaka vile vile tuko kwenye mpango wa kubadili kanuni ili kuweza ku accommodate mabadiliko ambayo yanaletwa na kama haya ya ndugu zetu.
Na siku ya leo tumeandaa hii event mahususi kwa ajili ya integrators wa system ya mambo ya car tracking pamoja na video monitoring pamoja na fuel. Tumeandaa hii event pamoja na watu ambao ni manufacturers directly wa hizi devices ambazo sisi kama Horizon tunazidistribute hapa Tanzania, ambapo theme ya leo inahusiana na jinsi ya kucontrol magari yako ama trucks zako in a smart way kwa ku monitor fuel. Kwanza kampuni ambazo tuna deal nazo ambazo wako leo hapa ni Escort Monitoring System ambao wao wana deal na kumanufacture hizi fuel sensors kwa ajili ya ku measure fuel kwenye magari, lakini pia tuko na watu wa Howen Technologies ambao wao wana deal na kutengeneza devices, dashcams ambazo zinakuja na AI, which zinaweza kumonitor the drivers pamoja na mazingira yote barabarani na pia zinaweza hata kumonitor na mizigo.